Survivor Series, and of course ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Nicole Atieno aka Tila, na atakuwa anatuelezea stori yake. Nicole, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Right, kwanza tuanze na hii aka yako ya Tila, imetoka wapi hii Nicole?
Jina yangu ya Tila inatoka, nilipewa mtaani, nimelelewa Sinai, Lunga Lunga.
Okay. Aha. Okay.
Yeah.
Lunga Lunga hii moja ambayo tunajua.
Ndio.
Ah, okay. Aha.
Ya Nairobi.
Ya Nairobi.
Oh, ya Nairobi. Ah, okay.
Kuna
Ah.
Lunga Lunga Sinai.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. So umelelewa mtaani.
Nimelelewa mtaani.
Haukai demo wa mtaa kabisa, Nicole.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu, eh?
Ndio.
So what is your story, Nicole?
Okay, story yangu ni, it's a painful story, but nashukuru Mungu. Mimi ni nikianza, mimi ni third born kwa familia, na so maisha yetu haikuwa mzuri sana.
Okay.
Baba yetu alituacha tungali wadogo, so maisha ikakuwa ni ya kubambanya.
All right. Okay.
Wakati nilikuwa nakuwa, ikafika adolescent, maisha ikakuwa iko ngumu sana.
All right.
Nikaingililia mambo ya uwizi nikiwa 14 years.
Wow.
Yeah.
Ulikuwa unaiba nini exactly at 14 years?
At 14 years ndio nianze kufunzwa uwizi. Nile mnafunzwa, mtu akitoka, si unajua kijiji watu wafungi milango.
Eh.
Kwanza mnaanza na hapo, at least unaenda polepole mpaka ukue pro.
Okay.
Yeah.
Nani alikufunza, boyfriend ama marafiki?
Marafiki wa mtaa.
Okay.
Yeah.
So at 14 years ulikuwa tayari unaingia kwa manyumba ya watu munaiba.
Ndio. Yeah.
Kile mtapata electronics nini?
Sana sana electronics tulikuwa tunabeba.
Uh-huh. At 14 years.
Yes. Najua maisha ya kijiji si maisha ya kueleweka.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, so after 14 years and then
So nikiwa 14 years nakumbuka nilikuwa class 7, na nilikuwa sasa mara mingi pia siendi shule, maanake mtu akunilipia shule ilikuwa shida, kwenda shule ilikuwa problem.
okay.
So sa ile wakati nimefukuzwa, hiyo ndio kazi ninafanya.
Okay.
Nikaendelea hivyo nikafika class 8. So hapa 8 ndio mambo ikakuwa sasa sana sana.
Okay.
Yeah. Ikakuwa ngumu.
Uh-huh.
Yaani sasa nikaendelea na hiyo ugaidi kabisa mpaka nikapata mtoto. Wakati sasa nilipata mtoto, challenges sasa ndio zikaanza. Sasa ndio ni kama nika graduate, because huyu mtoto anahitaji kula, anahitaji mavazi, na mwenye amekupa mimba pia ni mwizi, amekuruka. So hapo sasa nikakuwa hardcore.
Okay, so ulikuwa at class 8 tayari ulikuwa ushaanza kudate mwizi pia.
Nilikuwa, yeah.
Yeye alikuwa naiba nini exactly?
Walikuwa wawezi wa bunduki hao, walikuwa wawezi wa kwenda tuseme kama kampuni, wanaenda wanabeba zile vitu kubwa kubwa.
Uh-huh.
Na sasa mi nilikuwa roho juu, najua nishakaa hapo sasa, nimekaa like 2 years sasa. Ehe, sasa nimeshajua hizi panya route na nimejua jinsi ya kuattack watu.
Na ulikuwa unajua kabisa ni mwizi?
Yeah.
Okay.
Nilikuwa najua, si yeye peke yake, walikuwa wengi, tulikuwa wengi. Unajua like kijiji huwa mnajuana.
Mbogi.
Hakunanga ati siri ama nini. So mi nilikuanga, walikuwa wameniambia juu hao ni wanaume, mi ni mwanamke, kuna place siwezi ingia, lakini saa kazi yangu ni kubeba bunduki in case makarao watokee. Nilikuwa nimebaiwa kadoli naeka kwa mgongo. So ndio nilikuwa nabebea bunduki. Yeah.
Okay. Na huyu boy, yeye alikuwa how old by that time?
Alikuwa amenishinda na miaka 4. Alikuwa mkubwa kunishinda.
Okay, so alikuwa around 18 hapo.
Ehe.
Na mlipatana tu ghetto, mkapendana, mkaanza kudate mpaka mkapata mtoto.
Tulipatana. Yeah. So sababu ya kupendana na huyu boy ilikuwa ni unapata nyumbani hakuna ile love, hakuna mtu anakutaka, uko lonely. So unapata unaenda kwa group mbaya. Wale at least nilikuwa nikikaa nao naweza kunywa chai, unajua, naweza kula nyama. So nikaona hii ni kama family, na hiyo ndio inafanyanga mtu anaingia.
Anaingia.
Yes. Sasa ukisha kunywa ukule, kuna masaa wanakuanga na timetable ya kuvuta bangi, vitu kama hizo.
Okay.
Unajua mwezi enda mkiwa sober. Yeah. So ikaniingia, nikaona sasa hiyo ndio familia.
Lazima mkuwe mmecharge kidogo. Okay. Hiyo love life ilikuwaje?
Love life, okay, kwa saa hii naona utofauti, but by then nilikuwa naona iko sawa.
Okay. Yeah. Okay.
By then nilikuwa naona iko sawa kabisa, hata singekaa nyumbani. Nilikuwa tu nao bumper to bumper.
Okay.
Kwa sababu najua hapa nikiwa nao, hapa nitafaulu. Alafu sasa hakuna hata time ya kupumzika. Ni mwende usiku mnachorewa. Unajua huwa kuna watu wanachora kazi wa nje. Si ati mnatoka tu mnaenda.
Okay.
Mwizi akikuja kuiba hapa wanakonga washachorewa, wanajua kitu wanakuja kufanya. Wanajua ni Nini wanakuja kuchukua.
Okay.
So kama ni Machakos, tulikuwa tunajua tunaenda kuiba nini, na kila mtu anajua position yake.
Mhm. Mhm.
Nikiwa 15 years, na unajua singe suspectiwa because nilikuwa mdogo, tena nilikuwa mtiny, so mi najua kazi yangu.
Mm. Ah. Mm. Na mrembo. So akiangalia hivyo anasema, "Ah, there is no way huyu
Ndio hivyo.
Huyu ni harmless.
anaweza kuwa huyu ni harmless."
Yeah. So
So ulikuwa ukiibeba pale, umeiweka kwa doli, jukumu lako ukifika pale sasa ni kufungua, kuwapea, unatoka nje ama ulikuwa unasubiri kwa gari?
Hadi kucock, yeah, una cock kwa sababu unapata saa zingine unaweza pata wewe unaibiwa na pia una nguvu kuliko yule anakuibia. Tuwezi sema ati mwizi anakuwa na nguvu kila wakati, ndio maana anabeba silaha. So wakati nimeona ule ni kama baby wanataka kuishiwa nguvu, itabidi nitoe ile bunduki nikoke. Nikisha cock, yule mwenye ni pro pale ataichukua, alafu aichape juu ama achape mguu yako, hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Walikufundisha kuioperate?
Ehe, walinifunza lakini sikujua vile. Nilikuwa tu ile ya kushtua tu.
Okay.
Yeah.
Some of the robberies ambazo mshafanya, usinitajie companies, eh? Nitajie tu zile robberies ambazo mshafanya, na zile ambazo zilikuwa most risky, ukaona he, hapa naenda.
Hizo robbery zote zilikuwa risky, lakini kulingana na ile maisha yenye huko inabidi uende.
Aha.
Zilikuwa risky, siwezi sema ati hakuna yenye haikuwa risky. Zilikuwa risky. Aki mtanisamea, hii story huwa inani affect saa zingine.
Pole sana. Pole sana, pole sana.
So
Pole sana, pole sana.
okay. Okay, niliomba Mungu anisamee. So kuna mahali tulienda kuiba, tulikuwa tunaiba hapa Muthurwa, hapa Gikomba. Kulikuwa na places hizo za electronics na nini na nini. Mara mingi sana mi niliona wanawake wakipigwa bunduki, lakini sikuwa na otherwise.
Wow.
Yeah.
Wanawake walipigwa bunduki kabisa ukiona hivi.
Ndio. Yeah. Lakini by that time
Aha.
nilikuwa ni kama sikuwa na roho ya utu. Because uko kazi na lazima ufanye ile kazi.
Wanawake wangapi walipigwa bunduki hiyo siku?
Ni wengi, ni wengi walikuwa wanapigwa bunduki. Ukikatalia, kama unakatalia ama mwenye duka tukienda pale ukatalie mali yako, wanakuua.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah. So siwezi sema ati hakuna kazi haikuwa risky.
Mm.
Tukaenda tena Machakos.
Mhm.
Machakos tulienda tukakaa kama wiki moja tukiibia watu hizo maduka kubwa kubwa.
Mhm. Mm.
Kuna maduka zilikuwa za viatu, ma electronics sana sana.
Mm.
Hata kama ni duka ya kuuza vitu za watoto, tulikuwa tunaenda tunabeba, tunakuja kuuza kwa bei rahisi.
Mhm. Mm.
Yeah. Lakini hapo unapata, unajua kwa hiyo group akukosangi mtu kisirani.
Mm.
Unapata tu saa zingine mtu analipua tu mtu hata bila makosa, unajua.
Yeah.
Yeah.
Na personally ulikuwa pia lazima utumie kitu au ulikuwa unaenda ukiwa soba soba tu?
Huwezi enda ukiwa sober.
So ulikuwa unavuta ndo mnaingia job?
Tunavuta bangi ya bangi sana sana, au kunywi pombe. Bangi ndio tulikuwa tunavuta sana sana. So unapata time yenye umekunywa pombe, tukienda kama tulikuwa tunaita mora, utapata wengine watableki, na sasa hapo ndio watu walikuwa wanabaki.
Mm. Mm. Mm.
Kuna time unajua ukishakuwa mwizi, hata kama hujapanga kwenda kuiba, but unaona kitu ya mtu, una feel unafaa kuchukua.
Mm. Mm. Mhm.
So tulikuwa tunaenda mara mingi, hata saa zingine tunasema sasa wacha tuende tukajifurahishe, but unapata hiyo spirit imekukujia.
Mm. Mm. Mhm.
Then sasa tulikuwa tunaenda tukipungua. Juu nakumbuka kuna time tulikuwa tunaenda mguu.
Mhm.
Hii time tulikuwa tunaenda kuiba Jericho, na tulikuwa group of 9 people.
Mm. Mhm. Okay.
Yeah, na ilikuwa usiku, so tunajua mpaka masaa za askari.
Mm.
Tunajua ile masaa wanatembea na ile masaa hawatembei.
Mhm. Mm.
But sasa hiyo siku ni kama tungepatikana, tuseme hivyo, jua tunajua wanatembea saa 9 tu saa 10.
Mhm. Mhm.
Sasa tunapatia timing.
Okay. Okay. Bila shaka msikilizaji, ndani ya studio zetu katika Survivor Series asubuhi ya leo tuko naye Nicole Atieno aka Tila, na kama unavyosikia hapo alikuwa katika ilikuwa gang kabisa, si ndio?
Yeah, ndio.
Na unasema wewe ndio ulikuwa unabeba zile bunduki.
Mwendo.
Hiyo gang labda watoto wa kike ulikuwa peke yako ama mlikuwa kadhaa pia?
Tulikuwa kadhaa, tulikuwa kama wasichana 6, lakini sasa mimi ndio nilikuwa mama yao.
Aha.
Mimi nilikuanga na ile hati ile ya hakuna kurudi nyuma.
Mm.
Yani umekula shida mpaka hakuna kitu unaona ati inakushtua kwa maisha yako.
Mhm.
So I was that Unajua
Roho juu.
Roho juu.
roho juu, plus hiyo group ilikuwa inasema mimi ni kismat, wakienda na mimi sana sana lazima watapata wanachotaka.
Okay.
Yeah.
Okay. Mshawaienda
Mraa.
kwa Muraa au hiyo mission mkapata encounter na polisi?
Mara mingi, lakini sasa unajua mkienda, like I said, mali tulikuwa tunaenda kuiba tumechorewa. So tunaenda tuna survey, tunajua kiumana tutatokea wapi. Unaelewa? Hatukuwa tunaenda blindly. Lakini sasa nimesema kama kuna mmoja atakuwa amekunywa pombe, hapo ndio atalemewa. Lakini kama umevuta bangi, unajua bangi si kama pombe. Pombe ina dehydrate mwili, lakini bangi inakupatia steam. Yeah. So mara mingi watu walikuwa tunaweza rudi tu, watu tumebakisha wawili, wamechapwa risasi, wameenda, wamekufa. Tunaleta ripoti nyumbani. Yeah.
Hiyo mlikuwa mnaichukuliaje kwa kipindi kile? Wacha sasa hivi ile kwamba mmeenda kwenye mraa hivyo alafu unapata kuna wawili mmewaacha na ndio wameenda.
Hiyo ilikuwa ni maisha, unasema hiyo ni siku yake ilikuwa imefika. No surrender, no retreat,
Retreat, no
Na no
no
surrender.
surrender.
surrender. Yeah.
Napanga tu nyingine tena.
Mnapanga nyingine tu tena.
Ilikuwa gang ya watu wangapi?
Tulikuwa 30.
30.
Yes.
Na wangapi walipoteza maisha yao?
Tulibaki wawili.
Au 28 people died.
Walikufa ndio. Hata huyu wa pili, hii ni sasa ni last scene yenye ilifanyika Githurai, na huyu alienda kama amepotea. Hata wakati story yangu ilitoka, ndiye alipata namba yangu akanitafuta akaniambia niko hai. Hiyo miaka yote mimi sijawahi jua, juu alipotea.
Okay.
Yeah.
Turning point ilikuwa wapi? Ukaona he?
Turning point ilikuwa hii wakati wa Githurai. So unajua wakati tulikuwa tunaiba, mimi nilikuwa napenda shule sana. Na ile pesa nilikuwa napata nikaenda nikajiunga kwa kidato cha kwanza form 1, na Makiu nilikuwa na mtoto pia.
Okay.
So nikajilipia fee. Hawa vijana walikuwa wananikujia shule. Wakikuja mimi najua ni kwa nini wamekuja, lakini walimu hawezi wakajua. So walikuwa wanatumia ile lugha ya mtoto ni mgonjwa, mtoto ako hivi. So turning point ilikuwa hii siku ya Githurai. Na mimi kulingana na uko na mtoto unafaa usome, kazi za nyumba na hii uwizi, nilikuwa nimeshaanza kuona nimelemewa. Nilikuwa naona yani sina siku ya kupumzika. Mi siwezi kuambia ati niliwahi lala hata 7 hours. Sikuwahi. Because mkitoka kuiba ile pesa mnataka muitumie, mpange mpango nyingine, mwende, mnaelewa. Siku nilikuwa nimeshachoka sasa. Yeah, nilikuwa nimeshachoka na nikaamua sasa sitakuwa naenda. Lakini wakakuwa wananibembeleza tu. Wako zile za mara ya mwisho, twende mara ya mwisho. So this time walikuja shule na wakanikujia, walikuwa vijana watatu, wakanikujia. Nikawa mimi niliwaona tu nikajua, nikaitwa, nikaambiwa hata usichukue bag, tuende, hii kazi ni ya kitu 1 hour tunafaa tukua tumemaliza. But nikawa roho yangu ni ngumu sana. Then inakuanga like wanasema ukisikia roho ni ngumu unataka kupoteza watu wenyu, unasikia? So lazima ukuwe roho juu. Hii ni kitu tumekuwa tukifanya, kwa nini unataka kurudisha nini roho chini? Tutatoboa mama, unaelewa? So mimi naye roho ilikuwa ngumu sana because nilikuwa nimeshachoka. Nikaona tu ni sawa, wacha tu niende. Na nikawaambia lazima nichukue bag juu siwezi acha bag. Wakati waliningoja pale kwa gate, mimi nikaingia, nikachukua bag, nilienda kwa choo, nikaomba kama nalia sana. Niliambia Mungu, nimetesa watu, nimefanya vitu mbaya na nasikia nimechoka. As much as ni group ni influence, mi nasikia nimechoka na leo naenda mara ya mwisho. Mungu nikibaki, kama nitaenda na nibaki, sitawahi iba tena maisha yangu yote.
Okay.
Na kama Mungu nitaaga, unilindie mtoto wangu na roho yangu iweke pema peponi.
Okay.
Na nikapata courage. Na nilienda kama nimevaa uniform ya shule, so hakuna mtu ange suspect. Nilienda tu na shule na bagi yangu ya shule, na tukatoka na viatu za shule.
Na bagi yako kama kawaida.
So hii bagi yangu iliwasaidia pia kuweka bunduki ndani. Tukaenda Githurai. Githurai by then ilikuwa bado changa. So kulikuwa hostel fulani ya Uria alikuwa amefungua kubwa sana, na tulikuwa tumeambiwa hapo pesa yenye tunaenda kupata hapo ni mingi sana. Na tukachuna.
Ilikuwa ngapi?
Hiyo ilikuwa around 270.
Okay.
So tulienda, tulikuwa watu 6. Hao ni watatu walikuwa kwa gate, lakini wengine walikuwa wamejificha. Tukaenda, mimi tukatembea, tukapanda gari. Unajua niko na uniform, hakuna mtu atajua. Tukaenda tukachoroa vizuri. So mimi unajua niko kwa uniform, utaona tu ni mwanafunzi. Tukaenda, mimi sasa ni wakuzubaisha. Tukazubaisha wale watu wakafanya nini?
Au wenzangu wakaiba, wakachukua hii bag, ikakuja ikaekwa hii pesa na bunduki, na wengine walikuwa na yao. So kumbe huyu woria alipiga alarm na hatukujua. So wakati tulitoka, hatukutoka pamoja. Hatukutoka pamoja, hao ndo alienda kwanza, mimi nikabaki nyuma.
Okay.
Wakati nilibaki nyuma, wakitembea nikaona flying squad. Kumbe pia walikuwa wameshaona. So ni mbio, watu wakaanza mbio. Mi kitu ikaniambia nisikimbie, la unajua nishatetemeka, nishaingizia. Nikasema leo ni ile siku. But sasa najaribu kucheza nisijulika. I guess hii uniform pia ilinisaidia. Tukaenda tu.
Waria alikuwa, mlipoingia Waria hakuwa amekuona na uniform?
Aliniona na uniform akadhani mimi ni nanunua.
Oh.
Alidhani mimi ni nanunua, kumbe niko na wale.
Kwa hivyo hata haku realize kwamba you are part of the gang.
Hakujua.
Okay.
Walimharass tu na haitakingi dakika mingi kufanya hiyo juu ni kitu mshachorewa, haikuteka hata 10 minutes na tukatoka nazo.
Okay.
So kwa hii harakati, wakati ya kutoka, unajua huko ni machumchume, ali raise alarm na ku raise alarm suspect, unajua obvious huwa anajisuspect na tunajua karao. Mi ni mtu hata kama karao hajavaa uniform najua huyu ni karao. Mi hata mwizi najua huyu ni mwizi wa bunduki na huyu ni mwizi wa ngeta, huwa najua. So wakaanza mbio na mi nilikuwa nyuma, tulikuwa wawili na mmoja wangu na hao wengine wako mbele. So kwa ile harakati ya mbio tulimanage tukafika kwa barabara ile saa tunaenda kupanda gari pale karibu na car wash. Risasi zikaanza.
We.
Ya, wote wakaanza kurushiania risasi. So mi vile nilisikia hivyo, unajua ujuangi kama risasi imekushika. Mimi nilisikia tu kutapika.
Okay.
Nilitapika nikakuwa confused, nikaanguka chini, nikalala chini. Risasi zikakuwa zinachapwa. So huyu mmoja wangu alitoroka na mimi na wengine wakauawa. Ehe. So after nimesikia kumetulia ndio nikaamka. Kuamka nikapata niko surrounded. Watu walimeni surround. 'Cause hawakufungua bag.
Hawakufungua bag lakini. Wow.
Hakuna mtu angejua. So nikakuwa surrounded na hivyo ndo nikaamka, nikakuwa naambiwa nipeleke hospitali, watu wananiangalia, nikasema hapana, niko sawa. Juu nilijua nikienda hospitali nitapatikana na mimi ndio niko na hizi pesa na niko na kila kitu. So hivyo ndo nilitoka, nikapanda gari na nikarudi mtaa. Like nilishindwa kuongea the whole day. Kesho yake nilishindwa kuongea, niliongea siku ya tatu.
Wow.
Yeah. Na hivyo ndo niliacha wizi.
Hii do ilienda wapi?
Hii do ni mimi nilikuwa nayo. So wale wenye waliaga, unajua matanga lazima tushughulikie. Huyu mwingine pia alienda akapotea. So nilipeana ile naweza shughulikia wengine matanga yenye nilibaki sasa ndo nikajisaidia nayo.
Okay, na bunduki?
Bunduki ilikuwa, unajua tulikuwa tuna haya. Sasa mnarudisha kwa hawa watu.
Okay.
Juu by then risasi moja mnakuwa mnauziwa 1000. So unajua unairudisha na do.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa na ngapi hiyo siku?
Hiyo siku tulikuwa na bunduki 4.
Wow.
Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa turning point, ukasema tosha, sitaki tena.
Hiyo ndio ilikuwa turning point yangu.
Ukaamua sasa ni nini tena, what next for you?
Nikaamua tu nitaokoka na nimeacha wizi kabisa, liwe liwalo. So nikaingia kwa kufast, ilinisaidia sana. Oh, ilinisaidia na nikaachana nayo. So unapata kwa maisha kuna kitu unapitia mpaka unataka kurudi pale, lakini huwa ninasema Mungu amekuwa pamoja nami. 'Cause inafika mahali unateseka mpaka unataka urudi pale kwa ile maisha ya haraka, lakini huwa naomba Mungu hiyo tumepewa hiyo self control.
Okay.
Sijawahi tamani kitu ya mtu tena, na mi nimeshukuru tu Mungu kwa hiyo yote. Na mi naomba tu kama kuna vijana, oh, yes kunao mwenye ananisikiza saa hizi, hiyo pesa ya wizi huwa haisaidii. Haisaidii manake unaiharibu tu, hakuna kitu unaifanyia, ni sherehe tu na kuna shetani.
Sherehe tu.
Lazima we mwenyewe ujirudie, ya ujirudie na ujue ni nini unataka.
So saizi unajishughulisha na nini, Nicole?
Saa hizi najishughulisha na mambo ya nywele, lakini sasa kwa saa hizi mambo imekuwa ngumu sana. Since nilishare story yangu, nimepata challenges mingi sana. Kwa
Society na kuview tofauti kidogo.
watu wameniview tofauti, customers wametoroka.
Aha. Aha.
Mahali nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nalipa station. Sasa unapata watu wanasema kumbe huyu msichana ni mtu mbaya. Na hiyo miaka yote nimefanya hapo na nimeshinda nikifukuzwa. Sasa hii sina mahali pa kufanya kazi. Hata tukiongea hivi, mi ningeomba tu kama naweza pata mtu anaweza nisaidia nipate mahali pangu, juu through kushare history yangu napata watu wanataka niwasaidie, but hakuna vile naweza wasaidia.
Pole sana.
Mimi huwa nafunza, Kufunza watu. Nikiwa na pali pangu, hata kama naweza chukua hata kama ni 40. Kwa simu yangu niko na messages mingi sana na change lives, lakini huwezi pea mtu story na unakosa kumsaidia. Na sina mahali pa kuwa, sina venye naweza wasaidia.
Very true.
But nikiwa na kwangu, because saizi watu wameniview tofauti nikifanya hapa.
Ile stigma ile.
Kuna stigma ya
Yeah, watu wanasema, umeweka huyo msichana kwa nyumba yako, huyo ni mwizi. Sasa nimekuwa na stress mingi sana kutoka last year mwezi wa 9. Sina pahali pa kufanya kazi vizuri. Hata saa hii sina pahali pa kuishi juu sasa kazi yangu imeharibika. Huwa nina avoid sana kufanya hizi show.
Na mtoi yako?
Nani? Msichana wangu alimaliza shule, alimaliza form 4.
Oh, ni mkubwa hivyo.
Yeah, Alimaliza, nilikuwa nataka aende college but nimekosa namna because kama saa hii kazi hakuna, ni kubambanya tu.
Wow.
Hata saa hii nakaa kwa rafiki yangu, nyumba ilifungwa 'cause na huwa napata tu wale customer wananielewa, wale moja moja tu wananiita, naenda na watengeneza, but sina hiyo sasa place ya kufanya kazi.
Hiyo place ya wow.
Yeah.
What a story. Anaitwa Nicole Atieno aka Tila, na umesikia story yake hapo ndani ya Survivor Series. So tupatie tu namba yako, labda kuna mtu ako na job pale nje Nicole, utaweza kuwapatia tu namba yako
Yeah.
Na labda kuna mashirika labda yale ya kusapoti.
ya wanaweza kusupport pia.
Asante. 0702 689 135.
0702 689, hiyo ndo nambari ya Nicole hapo, kama kuna nafasi ya kazi mahali, na amekuwa very very clear kwamba kama
135.
Yani pia ni changamoto pia kwa society.
nafasi ya kazi
Unajua kila mtu ana hali yake, ana past yake, ana vitu vyake.
kabisa.
Inakuwa ni vigumu sana kwa mwanadada kama Tila hivi kwamba alikuja tu kufunguka.
Tuna judge so much by the
Kabla hapo mwenyewe anasema mambo alikuwa tu sawa. Lakini alipokuja tu kuelezea watu ili angalau tu kugusa wale wengine ambao labda wamepitia njia kama ile. Maana kama walikuwa watu 30, 28 tumewapoteza.
Walienda wakabaki wawili peke yake.
Una can imagine. Sasa hivi kuna watu labda wako 10, akishare kama hivi anawaokoa wote wale 10. Lakini ikikuwa kama sisi kama society tunaingia ile hali ya kwamba tumemjudge kwamba halikuwa hivi na hivi, kwa hivyo usifanye naye kazi, usimshirikishe, usimpatie nafasi.
Makosa ni makosa sana tena. Asante sana Nicole for coming through and sharing your story. We are proud of you and definitely God will keep you strong.
Thank you.
At least tumeshare namba yako kama kuna mtu ako na kazi au kama kuna mashirika.
Vile vile hata kama labda hujashika namba yake, unaweza kuwasiliana na sisi, unaweza kuwasiliana na Radio Maisha, tutaweza pia kufikia Sheila lolote lile ambalo labda ungetamani, labda akuongelee, labda hata ni mzazi uko na mtoto wako nataka labda angalau aweze kuongea pia amesema yamesaidia wengi sana.
Yeah. Mentorship itaweza kuipata. Yeah.
Namba yako tu maybe kwa mara ya mwisho pia kabisa, ingawa pia tumeipea hiyo fursa, unaweza pia bado kuwasiliana na Radio Maisha.
Okay, 0702 689 135.
0702 689 135.
135.
Tukimalizia Sheila, uko na mtu?
Tila.
I mean Nicole, unaona umeniambukiza. Wewe ndio umeniambukiza Tila.
Ni Tila.
Tukimalizia Tila, uko na mtu?
I'm a single mom and I'm taking care of 4 kids.
Okay.
Na mtoto mmoja ni mtoto wa my ex-husband, pia namlea. So ni ngumu, si rahisi.
Ni ngumu, yeah.
Yeah, nalea watoto 4 peke yangu. Yeah, si rahisi.
Na uko sawa hivyo I mean Tila.
Ah?
Uko sawa hivyo Tila, si ndio?
Siwezi sema niko sawa.
Umetoa Sam Amani yako hapa akija.
Nani?
Angalia Sam unashtuka nini? Akinini si ni sawa tu, si ndio? Si ndio Tila ama?
Okay.
Unamfanya na blush, wewe acha pia bwana.
Anyway, imekuwa Survivor Series, tumekuwa naye Nicole Atieno aka Tila, tumekupatia namba yake ya simu kama kuna nafasi ya kazi au kuna mashirika angeweza kusaidia.
Yeah.
Tila yuko hapa, she's available, namba yake ya simu, au pia unaweza kushirikiana nasi, tutaweza kukuhook up na Tila angalau tuweze kuona vile tutaweza kusaidiana as a society.
Yeah.
Tila, thank you so much for coming through ndani ya Survivor Series.
Asante.
Mungu azidi kukaa nawe. We are proud of you Tila, and thank you so much for mentoring wasichana pale nje na vijana pia ambao wanataka kujiingiza kwa crime.
Asante. Thank you.
Tunaambia crime si poa, sio Tila?
Yeah. Ni ukweli.
Yeah, thank you so much.
Crime haisaidii.
Thank you so much.